Kutokana na rabsha rabsha za kisiasa. Baraza la mawaziri la Ujerumani limepitisha rasimu ya sheria inayotoa mamlaka ya uhuru mkubwa zaidi.
Kihistoria, wakati wa kipindi cha Wanazi kulikuwa kuna wale wanaitwa Gestapo, kwamba walikuwa ni polisi wa siri.
Na mamilioni ya watu wamekusanyika huko Iceland na kaskazini mwa Uhispania kushuhudia tukio la kupatwa kwa jua kikamilifu kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 27. Moja kwa moja tunaanza na habari hii ambayo inasema wimbi la wanasiasa wa upinzani kutoka Uganda na wanakwenda uhamishoni linaendelea kuzua wasiwasi kuhusu mazingira ya kisiasa nchini humo. Wanasiasa hao wanasema wamechukua hatua hiyo baada ya kupokea vitisho au kushuhudia wenzao wakikamatwa na kutekwa na kushtakiwa kutokana na mazingira ambayo mashirika
Kabisa aliyeamua kubakia nje ya nchi ni Ibrahim Ssemujju Nganda ambaye ni katibu mkuu wa chama cha People's Front for Freedom PFF. Ssemujju alijengea umaarufu akiwa mbunge kutoka ukakamavu wake katika mjadala na ukosoaji wa matumizi ya fedha za umma yakiwemo matumizi ya Ikulu. PFF ilianzisha mwanasiasa mkongwe wa upinzani Dr. Kizza Besigye, na kwa sasa Besigye anakabiliwa na kesi ya uhaini huku mwenyekiti wa chama hicho Erias Lukwago akishtakiwa kuficha taarifa zinazohusiana na madai ya uhaini. Wote wapo kizuizini na wamekanusha tuhuma dhidi yao. Baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, Ssemujju amezungumza kutokea mahali ambako hajaweka wazi, akisema aliondoka Uganda mwezi Juni kwenda Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya Umra, lakini akaamua kutorejea tena baada ya kutathmini hali ya usalama nchini mwake.
Went to perform Umrah.
Nilienda kufanya umra na nilipomaliza singeweza kurudi kwa sababu ya hujuma na manyanyaso ambayo yamkini yamekuwa jambo la kawaida Uganda sasa. Watu wanaweza kutekwa na hakuna kinachofanyika. Ndio maana nimeamua kutorudi hadi nitakapopata hakikisho kwamba sitapelekwa katika vizuizi vya basement, ndipo nitaamua kurudi.
Then I'll take a decision when I will be coming back.
Hofu ndani ya PFF iliongezeka baada ya waendesha mashtaka kutaja mahakamani majina ya watu wanaodaiwa kuwa na uhusiano na kesi ya Besigye ambaye alikamatwa nchini Kenya mwaka 2024 na kurejeshwa Uganda katika mazingira yaliyozua maswali kuhusu namna alivyofikishwa nchini humo. Baadhi waliotajwa katika ushahidi huo wameondoka Uganda na kwenda mafichoni. Hata kama kutajwa mahakamani hakumaanishi moja kwa moja kwamba mtu ametenda kosa, hatua hiyo imeongeza hofu kwamba wigo wa uchunguzi unaweza kupanuka na kuwahusisha viongozi na wanachama wengine wa upinzani. Mchambuzi wa siasa na mwanahabari Ken Lukyamuzi anaonya kuwa mazingira hayo hayaathiri wanasiasa pekee, bali kwa maoni yake yanaweza pia kuwafanya wanaharakati, wanasheria na waandishi wa habari kujizuia kutekeleza majukumu yao ya kila siku kwa uhuru.
Watu wameshikwa na kwa kushikwa wamenyanyaswa, kuna vitisho, ndo kisudi unaona watu wanaondoka. Yaani ule kitangaza anasema huyu na huyu fulani atashikwa, huwezi ukangoja ushikwe alafu tena nawe pia ukabiliane na yale yenye yamewafikia wengine.
Mgombea urais kupitia chama cha National Unity Platform Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine alikaa mafichoni kwa wiki kadhaa baada ya uchaguzi wa Januari 2026 kabla ya kuondoka nchini. Kyagulanyi alisema alikuwa anahofia kukamatwa ama kuuawa. Akiwa mafichoni, mkewe Barbara Kyagulanyi alivamiwa na watu waliovaa sare za kijeshi nyumbani kwao na kujeruhiwa, kwa mujibu wa maelezo aliyotoa akiwa hospitalini. Tukio hilo lilizua ukosoaji mkubwa ndani na nje ya Uganda, lakini baadaye familia hiyo pia iliondoka nchini. Msemaji wa PFF Harold Kaija anasema kuondoka kwa viongozi hao si maamuzi ya kawaida ya kisiasa, bali ni ishara ya mazingira ambayo baadhi ya wakosoaji wa serikali wanaamini kwamba hayawezi tena kuhakikishia usalama wao.
Bado tunatuama kwa muda katika eneo hili la Afrika Mashariki. Rais wa Kenya William Ruto ameongoza mazungumzo ya taifa kuhusu mustakabali wa nchi hiyo baada ya dira ya 2030. Amewataka Wakenya washiriki katika kuamua aina ya nchi wanayoitaka kuiona katika miongo ijayo. Mazungumzo hayo yaliwaleta pamoja wananchi na wadau kutoka sekta mbalimbali ili kutafakari vipaumbele vya maendeleo ya Kenya na kuwawekea mwelekeo wa muda mrefu wa taifa hilo. Shisia Wasilwa, mwandishi wa DW kutoka Nairobi, ametuandalia taarifa hii.
Kwenye hafla hiyo ambayo haikuhudhuriwa na viongozi wa upinzani, Rais Ruto alielezea mpango huo kuwa ni mojawapo ya nyakati muhimu zaidi za kutafakari kuhusu taifa la Kenya na juu ya kuwashirikisha wananchi tangu ilipotangazwa katiba ya mwaka 2010. Ruto amewataka Wakenya kutowaachia wanasiasa pekee jukumu la kuamua mustakabali wa nchi, bali watoe mawazo, uzoefu na matarajio yao kuhusu Kenya wanaoitaka.
We have an opportunity.
Tuko na fursa wakati huu, kinyume na fursa iliyojitokeza mwaka 2008, kubuni mpango.
wa muda mrefu uliojengwa na wananchi wenyewe.
By the people themselves.
Masuala ya uchumi wa Kenya, utawala, elimu, rasilimali watu, miundombinu, ustawi wa jamii na nafasi ya Kenya katika uchumi wa dunia yalijadiliwa kwenye mazungumzo hayo, lengo likiwa ni kubaini jinsi Kenya inavyoweza kuvuka hatua kuwa nchi yenye kipato cha kati na kuelekea kuwa taifa lenye ustawi lililoendelea kiviwanda na lenye ushindani mkubwa kimataifa. Mazungumzo hayo yanafanyika wakati dira ya mwaka 2030 inapoelekea katika awamu yake ya mwisho. Dira hiyo ilianzishwa wakati utawala wa Rais Mwai Kibaki na lengo lake ilikuwa kubadilisha Kenya kwa nchi mpya kiviwanda na ya kipato cha kati. Utekelezaji wake umejengwa katika mihimili ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Yanaangalia kile kinachopaswa kufuatia dira ya mwaka 2030 na iwapo Kenya inahitaji kuwa na dira mpya yenye malengo makubwa zaidi ya maendeleo ya muda mrefu inaweza kufikia mwaka 2060. Wataalamu wa masuala ya uongozi wanahisi vipi? Dkt. Likaka Lichetu ni mtaalamu wa masuala ya uongozi.
Tuna mipango mingi mizuri ambayo imekwama kwenye utekelezaji. Kwa hivyo sasa tunahitaji sio tu vision, bali mfumo wa kuhakikisha kwamba inatekelezwa.
Alex Weru na Dennis Amadi ni vijana.
Ikiwa hatutashughulikia ufisadi kwa dhati, hata mipango mizuri ya maendeleo inaweza kushindwa kufikia malengo yake.
Kenya ina ruwaza nyingi na ina sheria nyingi, lakini sheria hizi hazitumiki. Zingekuwa zinatumika, hatungehitaji ruwaza nyingi. Ruwaza moja ingetutosha, na tukifuatilia mipango iliyowekwa katika ruwaza hiyo tuliyokubali, tungeweza kutimiza haya yote tunayoyataka.
Muda wa kuanzishwa kwa mazungumzo haya tayari umeibua mjadala wa kisiasa. Wakosoaji wanahoji kwa nini zoezi hilo kubwa la kitaifa linaanzishwa takriban mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi mwaka 2027. Hata hivyo, wanaunga mkono mpango huo wanasema nchi inahitaji ajenda ya kitaifa maendeleo ambayo inaweza kuendelea kutekelezwa licha ya mabadiliko ya serikali na uongozi wa kisiasa. Changamoto sasa ni kuhakikisha kuwa mazungumzo haya ya kitaifa yanakuwa mapana, ya kuaminika na huru, lakini pia yanayotekelezwa kwa ukamilifu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na baraza la mawaziri la Ujerumani limepitisha rasimu ya sheria inayotoa mamlaka na uhuru mkubwa zaidi kwa vyombo vya ujasusi katika kukusanya na kuhifadhi taarifa na data pamoja na njia mpya ya kukabiliana na moja kwa moja na vitendo vya hujuma na mashambulizi ya udukuzi wa mifumo ya kompyuta. Babu Abdalla anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Sheria hiyo yenye zaidi ya kurasa 700 inatoa mamlaka hayo kwa shirika la ujasusi wa ndani BFV na shirika la ujasusi wa kigeni BND kukabiliana na mashambulizi ya aina mbalimbali yakiwemo ya mtandaoni na kampeni zinazopotosha taarifa. Sheria hiyo inaipa ruhusa BND kuingilia miundombinu ya kidijitali ya nchi za kigeni katika hali maalum wakati wa mashambulizi yanayoendelea. Serikali ya Ujerumani imesema kuwa lengo la sheria hiyo ni kuyawezesha mashirika hayo kufanya kazi kwa ufanisi zaidi katika kukabiliana na aina mbalimbali za vitisho vya kiusalama. Nina Warken, mkuu wa ofisi ya kansela, ameliambia gazeti la kila siku la Rheinische Post kwamba hawatokaa tu na kutazama huku uingiliaji wa kigeni, hujuma na vitisho dhidi ya misingi ya katiba na jamii ya Ujerumani iliyo huru vikiendelea kuongezeka. Kulingana na Warken, idara za kijasusi za Ujerumani zitaweza tu kuchukua hatua zinazolengwa dhidi ya mashambulizi hayo ikiwa zitapewa uhuru zaidi na hatua za kisiasa zaidi. Warken amesema sasa BND itakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuifikia mifumo ya tehama, kuanzia vifaa vya nyumbani kama vile friji hadi simu binafsi za mkononi, laptop au vifaa vingine vya kielektroniki. Waziri wa mambo ya ndani Alexander Dobrindt ametangaza enzi mpya kwa huduma za idara za kijasusi za Ujerumani ambazo hadi sasa zimekuwa kwa kiasi kikubwa zinajikita katika kukusanya taarifa za kijasusi.
Wir stehen vor einer ernsthaften Bedrohungslage.
Tunakabiliwa na kitisho kikubwa ambacho tunakutana nacho kila siku. Sisi ni walengwa wa kila siku wa vita vya kimkakati vya mbinu tofauti. Kila siku tunalengwa na shughuli za upelelezi, hujuma, mashambulizi ya mtandaoni na operesheni za siri zinazofanywa na mataifa ya kigeni. Lengo lao ni kuidhoofisha Ujerumani, kuisababishia nchi yetu madhara na kuleta mabadiliko ya kisiasa na kijamii ndani ya nchi yetu.
Herbeizuführen.
Dobrindt amesisitiza kwa mageuzi hayo Ambayo yatajumuisha matumizi ya teknolojia ya akili mnemba yatabadilisha kabisa muundo na utendaji wa mfumo wa usalama nchini Ujerumani. Hata hivyo, mageuzi hayo bado yanapaswa kuidhinishwa na bunge kabla ya kuanza kutekelezwa mapema mwaka ujao. Serikali ya Ujerumani imesema mageuzi hayo yanakusudia kuimarisha usalama wa taifa wakati vitisho vya ujasusi, hujuma na uhalifu wa kisiasa vikiendelea kuongezeka, hususan kwa kile kinachodaiwa kuwa shughuli zinazohusishwa na Urusi.